Harmonize amezidi kuonyesha mpambano, mchuano mzito sana kati ya IBRAAH pamoja na ZUCHU, na tumeona kabisa ya kwamba moja kati ya kitu ambacho Harmonize always huwa anajitamba nacho ni kutuaminishia kabisa ya kwamba vitu vingi sana sasa hivi kwake yeye kwa upande wake amestop kuvifanya na ameweza kumwachia IBRAAH, akihakikisha kabisa kwamba IBRAAH atafanya vitu vingi sana vya kitofauti. IBRAAH ataendelea kushikilia ile cheti ambayo alikuwa anaishikilia kwa upande wake yeye, sio kwamba kaacha mziki, no, unajua kwamba ana jina ya ana jina, lakini sasa ameamua kuacha na kutuonyesha kabisa kwamba anachokihitaji yeye ni ushindani mkubwa sana kutoka kwa ZUCHU pamoja na IBRAAH. IBRAAH ambaye ni msanii ambaye yupo chini ya lebo yake ya Konde Music Worldwide, na tunafahamu vitu vingi sana ambavyo yeye huwa anavizungumza leo, kesho na kesho kutwa. Kwa nini tunasema Harmonize anajiamini na kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na IBRAAH, kuaminisha kabisa kwamba yeye ndiye amemkabidhi kila kitu, yeye ndiye amempa sasa ile rungu aendelee kutuchapa nayo. Ameamua kutulia kinamna fulani hivi aweze kuachia basi upenyo kwa wengine ambao yeye anawamiliki. Tukiwa tunamzungumzia sasa kabisa IBRAAH mwenyewe, tukiwa tunawazungumzia na wasanii wengine ambao wako chini ya lebo yake Konde Music Worldwide. Kuna ile ngoma ya Jeshi tunaifahamu wote, tulishawahi kuisikiliza, tulisikia kabisa Harmonize kutoka kwenye kinywa chake kabisa akasema hata sasa hivi ashindani nao, unaona anawachia tu IBRAAH. Kwa hiyo sasa hivi wala hataki kwa sababu sio level yake. Sasa hivi level ambayo wanafaa kushindana nayo ni ya IBRAAH. Hii ikionyesha kabisa kwamba Harmonize anajiamini kwa kile ambacho anakifanya. Harmonize ameamua kuacha kabisa kuona ya kwamba IBRAAH sasa ndiye mtu pekee ambaye anaweza kupambana na msanii ambaye yuko chini ya WCB ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo akaonyesha kabisa kwamba okay, mimi najiamini, nina ule udhibitisho, nina kitu ambacho kinanifanya mimi nijiamini, na kinara wangu na kinara wake ni nani? Tumeshaona kabisa kwamba kinara wake ni IBRAAH. IBRAAH ambaye kila siku sie tunaona vitu vingi ambavyo anazidi kuvifanya, na tuone kabisa kwamba kuna mambo mengi sana ambayo IBRAAH ameyafanya, ZUCHU naye akafanya kwa wakati mmoja, wote wakafanya vitu vingi, alisainiwa ZUCHU akaja akasainiwa IBRAAH, vitu vingi sana tumeona, na hivi vinatuhakikishia kabisa kwamba Harmonize anamtumia IBRAAH kumpambanisha pamoja na ZUCHU kutoka katika lebo nzima ya WCB. Lakini pia hayo yote ameweza kuyaongoza ama ameweza kuyaambatanisha na caption ambayo ametuandikia, hii ikituonyesha kabisa kwamba haya ambayo mimi nakusogezea na kuambia kabisa kwamba yes, Harmonize anatuthibitishia, ametuonyesha kabisa kwamba mchuano sasa hivi kati ya IBRAAH ambaye yuko kwenye lebo ya Konde Music Worldwide pamoja na ZUCHU ambaye yuko kwenye lebo ya WCB Wasafi Classic Baby ni moja pia kati ya watu ambao ndio wako level za wao, lakini yeye Harmonize kama Harmonize ana level zake. Alisema kabisa sasa hivi wala hataki kushindana nao, anawaachia tu IBRAAH ndiye dawa yao. Sasa ameweza kuandika caption fulani hivi ambayo imetupa maswali mengi, lakini majibu yake nimeshakueleza kuanzia mwanzo. Harmonize hayo yote anayafanya kwa sababu ameonyesha kabisa kwamba yeye anawaachia IBRAAH kwa sababu ndiye anawatosha, na akazidi kuonyesha kabisa kwamba mpambano wa IBRAAH pamoja na ZUCHU bado ni mzito. Ni kwa nini? Caption inajieleza, na mimi nataka nikusogezee hii caption ili uelewe mengi sana ambayo anazidi kuyazungumza Harmonize, kwa sababu ili kwa upande wa pili ni kitu kikubwa, na kuna hicho ambacho yeye amekijibu sasa IBRAAH baada ya Harmonize kuweza kuandika hiyo caption, IBRAAH naye akaweza kumjibu kwa kuzungumza tena vitu ambavyo vimefanya interested na vikaonyesha kabisa kwamba okay, kumbe ni kweli ambao pia anayazungumza Harmonize, kumbe IBRAAH anajiamini. Ni kipi ambacho kinamfanya IBRAAH ajiamini kwa kiasi kikubwa hivi, na ni kipi ambacho kinafanya pia vile vile Harmonize aweze kujiamini kiasi kwamba hata sasa hivi hataki tena kujikita sana kwenye mziki, anamwachia IBRAAH, IBRAAH ambaye anaamini kabisa kwamba ndiye dawa yao. Of course ameandika haya hapa Harmonize: baba mwenye gari kashikilia video mbili mkononi, haongei wala hamung'unyi, sijui ana maana gani, ndo kusema anampisha, alafu akaweka bracket father au anawangoja wajae, akaweka ulizo, alafu akaandika at IBRAAH TZ, alafu akaweza kuzungumza sasa. Maana halisi ya hiki ambacho amekizungumza Harmonize ni kwamba yani baba mwenye gari, kama tunavyofahamu kabisa, IBRAAH aliweza kupewa kizawadi cha gari. Hiyo ni moja pia kati ya story ambayo kila mmoja anaifahamu. Sasa akasema kwamba ameshikilia video mbili, so hii ina maana kwamba IBRAAH tayari Ana vitu viwili ambavyo vipo na vimehifadhiwa, vimetunzwa sehemu fulani hivi nzuri sana, ambapo vitakuja kuachiliwa. Ni mziki mzuri na tunajua kabisa kwamba kama ni mziki wamejipanga, kama ni kuwekeza basi kwenye mavideo. Tumeona mavideo ambayo yanazidi kutoka ambayo yamesimamiwa chini ya Konde Music Worldwide, ni mavideo ya nguvu, ni mavideo ambayo yana heshima, creativity imejaa ndani yake. So akasema kabisa ya kwamba yeye ameshikilia video mbili mkononi, aongei wala hamung'unyi, unaona eh? Kwa hiyo ina maana kwamba kumbe kuna vitu viwili vya moto ambavyo tunavisubiria kwa hamu. So this ikimaanisha kabisa ya kwamba kumbe nyimbo zipo njiani. Sasa tu base hapa hapa kwenye hii moja kati ya hiki ambacho amekizungumza Harmonize na kuzungumza mengi sana, IBRAAH naye akaweza kujibu na kusogezea sasa comment ya IBRAAH. Alafu tukimaliza sasa kutoka kwenye ile comment ya IBRAAH baada ya hii caption ya Harmonize, nataka kudondoka sasa na kile ambacho nakueleza kabisa ya kwamba Harmonize anazidi kutuamishia kabisa ya kwamba mtu pekee wa kuweza kushindanishwa na IBRAAH ni ZUCHU, na ZUCHU ndiye mtu pekee ambaye anaweza akashindana na IBRAAH. Lakini IBRAAH pia vile vile anaona kabisa ya kwamba kuna mengi ambayo anayafanya na kuna mengi ambayo yanamfanya yeye amini kabisa ya kwamba atafika kwa sababu anapapara. IBRAAH akaweza kuandika haya hapa, akaweka kwanza vimoji vya kucheka akasema, tumempokea father, au ushasahau ya kwamba at Konde Gang mbali na kunifunza busara mmenifunza na subira. Akaweka kimoji kile cha nguvu, yani kwamba never give up, kimoji cha makopakopa malavu kama yote, afu akaandika hashtag Konde Gang for everybody, alafu akaweka kimoji fulani hivi kama cha fuvu, alafu akamaliza akaweka pia kimoji cha dunia, yani world for everybody. Of course amezungumza vitu vingi sana ambavyo vina utofauti wa hali ya juu kwa kuzungumza ya kwamba wamempokea father, yes country boy, lakini pia vile vile yeye mwenyewe tu amesema ya kwamba alichofundishwa sasa kwenye Konde Music Worldwide alifundishwa busara na akafunzwa pia na subira. Kwa hiyo hivi vyote ambavyo vinaendelea sasa hivi, yeye anatumia busara kwa upande wa pili, hakurupuki, afanyi kwa kukomoa na vitu vingine pia ambavyo vinamaanisha mengi ndani ya hii comment ambayo ameweza kuijibu IBRAAH. Na ni kwa nini amezungumza kabisa kwamba hakurupuki, afanyi kwa kukomoa? Tuliona baada tu ya kuweza kumtambulisha Country Boy katika Konde Music Worldwide, tuliona ZUCHU pamoja na Diamond Platnumz nao pia waliweza kuachia ngoma, ambapo ile ngoma ni ya ZUCHU lakini Diamond Platnumz yuko ndani yake, ambapo kuna Litawachoma pamoja na Cheche. Of course hizi ni moja pia kati ya ngoma ambayo zina trend kwenye YouTube, na tumeona kabisa kwamba Litawachoma ni moja pia kati ya ngoma ambayo mpaka sasa hivi inashikilia trending namba 1 katika YouTube kwa upande wa KTZ, na pia ni moja pia kati ya ngoma ambayo imeonekana inatazamwa sana kwa hii haya masaa machache kuanzia iachiliwe mpaka sasa hivi, kwa kuweza pia kuongoza katika Audiomack kwa kusikilizwa sana, ikionyesha pia kwamba ni ngoma ambazo zinasikilizwa. Lakini sasa hiki chote kinaleta maana halisi ya kwamba sio kwamba IBRAAH haoni wala sio kwamba hatoi ngoma, no, ngoma zipo. Ndio maana halisi ya kushikilia video mbili, lakini haongei wala hamung'unyi, unaona eh? Na akaulizwa sijui ana maana gani, anasubiri vipi, kwa sababu kama tunavyojua kuna mangoma mengi ambayo yamewekwa kwenye listi kwamba yataachiwa hivi karibuni, lakini pia vile vile still bado hatujayaona, na watu wengi wamekaa mkao wanasubiri waone vitu vingi sana. Lakini pia vile vile kama nilivyokueleza kabisa kwamba video ambazo sasa hivi zinaongoza katika YouTube channel, kuna hiyo ya ZUCHU, hiyo Litawachoma, pamoja na nyingine pia ambayo ni Cheche. Of course hii yote tunaelewa kabisa kwamba ni ushindani, ni kitu ambacho kinahitajika ikija kwenye masuala ya industry ya music, lakini the point ni kwamba Harmonize mwenyewe amethibitisha na kuonyesha kabisa ya kwamba IBRAAH mwenyewe ndiye ambaye anawatosha, na IBRAAH still bado ana vitu vya moto ndani, ni kwamba hajaamua kuviachia. Je, itakuwaje kwa upande wa pili pale ambapo IBRAAH ataamua sasa kuachia zile video mbili ambazo yeye amezipangilia kuanzia mwanzo kabisa ya kwamba very soon zitaenda kutoka, ingawa anachoamini ni kuwa na busara alafu pia kuwa na subira, ni kwamba wanasubiri mambo yakae mkao gani ili waweze kuachia video mbili. Na tukumbuke still bado ZUCHU ana mingoma yake miwili ambayo iko mjini, ambayo still mpaka sasa hivi inafanya vizuri. Ndio maana nakwambia Harmonize hii ni moja pia kati tunaweza tukasema ni kijembe ambacho kimetupiwa upande wa pili, lakini kwa namna fulani hivi ambayo akijanyoka akijawekwa kikae mkao, kimetengenezwa ili waja tu tusiweze kuelewa ni nini, lakini si ambao tunadadavua tunachambua tumeweza kuelewa fika ya kwamba hiki kimemaanisha nini, yani ambacho alikimaanisha Harmonize. Na IBRAAH pia vile vile akaweza kupokea pia majibu ambayo comment zake zilikuwa kama hivyo ambavyo nimekusogezea, nimezungumza, nimekueleza jinsi ambavyo ameweza kumjibu Harmonize, na akasema kabisa kwamba wao wamempokea So yeye anachotaka ni busara, alafu anakuwa na subira, kwa sababu hizo video mbili zitakuwa ni moja kati ya hot song ambazo hazijawahi kutokea, na ndivyo ambavyo yeye anaamini, kwa sababu tayari Harmonize ameshaandika na akasema kabisa ya kwamba baba mwenye gari ambaye ni IBRAAH bwana ameshikilia video mbili mkononi, alafu hata hataki kuongea wala hataki kumung'unya. Yeye ni kwamba tu ana maana yake halisi, ingawa yeye mwenyewe Harmonize hajaielewa, lakini amesema kabisa kwamba maybe anampisha father ama pia vile vile anasubiri wajaejae sasa huko YouTube, alafu yeye atakuja awashushe wote. Ndio maana halisi ya haya mengi ambayo ameyazungumza Harmonize, na sisi tunasubiri kwa sababu mambo yanazidi kuwa moto. Harmonize amezidi kuonyesha kabisa ya kwamba IBRAAH ndiye dawa yao, IBRAAH ndiye moja kati ya mtu ambaye atawaweza tu, kwa sababu alishazungumza from the beginning. Tusubiri kwa sababu moto unazidi kuwaka. Sie kitu tunachokihitaji bana ni mziki mzuri, ni kazi nzuri, mtu burudishe, mtu elimishe, lakini pia na mimi nakusogezea mastori na update kama hizi hapa, kwa sababu bango kubwa pia vile vile linaonekana. Mimi ni Tatina wako wania, na cha muhimu sasa wewe una subscribe channel yetu ya YouTube, una turn on notification, unazidi kuenjoy kama hivi hapa. Bye bye.